Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, mtazamaji wa PMTV, hivyo unavyotazama hayo ni maji yakiwekwa hapo kwa ajili ya kikosi, yani maandalizi yashakamilika na timu inajiandaa kwa ajili ya kuweza kwenda uwanjani, na hili ndilo basi ambao watakaotumia. Huyu ni mpiga picha wa Simba Rabi Hume, lakini pia vile vile nawaona watendaji mbalimbali wakiendelea kutoka na mizigo na vifaa kwa ajili ya mchezo. Ahmed Ali naye pia huyu hapa naye yupo kwa ajili ya kuweza kusimamia na kuratibu matukio mbalimbali ya kihabari kuhusiana na mchezo mzima. Na kama ambavyo unatazama, hii ni kuhusiana tu na mchezo wa leo kati ya Simba dhidi ya Stellenbosch Football Club, mchezo ambao utaleta hisia kubwa sana. Tumfuate Ahmed na kwa ajili ya mechi atuzungumze hapo. Ni kuhusiana na mechi kati ya Simba dhidi ya Stellenbosch, lakini pia ukitazama daktari wa timu namuona Kagwabo yuko hapo, lakini pia na watendaji wengine kwa ajili ya kuweza kusapoti timu kutoka hapa hotelini na kuelekea uwanjani. Hii ni PMTV na napewa nguvu na PMBet, lakini pia wapo watu mbalimbali hapa, viongozi wa kiserikali, viongozi wa Simba Sports Club, lakini pia vile vile mashabiki, wadau mbalimbali wa Tanzania ambao wametoka sehemu tofauti kuja kuisapoti timu yao, lakini pia kuiunga mkono kuhusiana na kile ambacho kinachoenda kukifanya. Kumbuka huu ni mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, nusu fainali ya pili. Nusu fainali ya kwanza imefanyika pale Zanzibar katika dimba la New Amaan Complex ambapo Simba wametoka na ushindi wa bao 1-0. Kikosi cha Simba wakiwa wanaingia katika basi, Abdurazaki Hamza huyo mlinzi wa Simba Sports Club akiwa yeye ndio wa kwanza kutoka na wa kwanza kuingia kwenye basi. Wa pili ni Ladack Juma Chasambi naye pia akiingia katika basi. Awesu Ali Awesu tayari amepita mlango wa kati, lakini pia vile vile Chamou Karaboue naye pia ameshaingia katika basi. David Kameta Duchu naye pia ameingia katika basi, na Pimping Musa Kamara naye yuko hapa, lakini pia Ngoma akiwa anaingia ndani kwa ajili ya kuweza kwenda katika mechi. Namuona Mohamed Hussein Tshabalala, Kibu D, Kibu Dennis naye pia yuko hapa kwa ajili ya kuweza kuingia katika basi. Suleiman Matola Veron pia vile vile yuko hapa, kocha msaidizi wa Simba Sports Club, na benchi la ufundi nalo pia hilo likiwa linakuja. Roda Beden, kocha wa utimamu wa mwili naye pia na watendaji wengine, lakini pia vile vile namuona Valentino Oma Bel naye pia Nyanda huyu anaingia ndani katika basi. Namuona pia Mavambo Deborah Fernandez, mido ama midfield ya boli ikiingia katika basi kuelekea katika huu mchezo. Jean Chazawa mchezaji wa Simba Sports Club naye pia akiambatana na Shefondo Malone, Ali Salim, kwa maana kwamba yeye ndiye anayesimama katika milingoti mitatu ya Simba Sports Club, na pia vile vile na Steven Desa Mukwala, striker huyu wa Simba Sports Club naye pia akiwa ameingia katika basi. Huu ni msafara wa Simba Sports Club kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni nusu fainali ya pili, ya kwanza imepigwa Amaan Complex pale. Hii inaenda kuchezeka katika dimba la Moses Mabhida, dimba ambalo liko hapa katika jiji la Durban. Namuona kocha mkuu Fadlu Davids pia akiwa anaingia, kocha akiwa anaenda kwa ajili ya mechi. Fadlu Davids naye pia alishawahi kuwa mshambuliaji katika timu ya taifa Afrika Kusini na vilabu kadhaa. Mzee wa mitupio huyu, smart kuliko makocha wote ambao wamewahi kukutana nao ambao wanafundisha ligi kuu soka Tanzania bara. Ukitazama tu unajua kabisa yuko serious na kazi yake. Siku zote unaambiwa unadhifu humuongezea mtu thamani. Naam, ukitazama vizuri bado watendaji wanaendelea kuingia katika basi na wachezaji tayari wameshaingia katika basi kwa ajili sasa ya kwenda uwanjani. Imesalia muda mchache kwa ajili ya kuweza kufika uwanjani. Namuona Lionel Christian Ateba, naye pia striker huyu alisema jana akipata nafasi anaweza akafanya kitu kwa ajili ya timu yake Simba Sports Club kwa ajili ya kuweza kuisaidia kuvuka katika hatua ya nusu finali. Budo mchezaji kutoka Timu ya Simba Sports Club, Joshua Mutale Budo kutoka Zambia, winga ya mali, winga ya boli, amekuja kufanya balaa katika kuhakikisha kwamba Simba wanapata matokeo chanya hapa ugenini nchini Afrika ya Kusini. Hili ndio basi ambalo Simba wamelitumia ama wanalitumia kuelekea katika mechi. Ukitazama chini hapa unaona maji wameweka, lakini pia na mabegi kwa ajili ya kuweza kuhifadhia vifaa vyao, na juu ndipo ambapo wachezaji wanakaa. Haya ni mabasi ya Intercape, mabasi ambayo ya gharama sana. Nilishawahi kupanda basi kama hili kutoka Johannesburg kwenda Cape Town. Ni mabasi ambayo yenye ubora wa hali ya juu, lakini sio mabasi ya bei rahisi, kwa maana kwamba watu wako serious na kile ambacho wanachokifanya. Lakini namuona Yusuf Kagoma, kiungo huyu kutoka Simba Sports Club, naye pia akiingia katika basi kwa ajili ya mchezo kuelekea dhidi ya kuwakabili Stellenbosch Football Club, ambapo wao wako nyumbani hapa Afrika Kusini, lakini pia wao wanatokea katika jiji la Durban. Lakini pia nikitazama vizuri unamwona Try Again, Salem Abdallah Mhene, Try Again naye yuko hapa kwa ajili ya kuweza kuipa support timu. Naam, Okajefa huyo akiingia katika basi midfield kutoka Nigeria inayotumikia Simba Sports Club. Wachezaji ukiwatazama wako tayari kiakili, kimwili, lakini pia vile vile wanaitaka mechi. Na mjomba naye pia anaenda uwanjani. Mjomba, salamu alaikum. Salama.
Si baadaye mjomba tunaongea.
Sawa, lakini mjomba mimi nakusalimia, hata salamu hutaki mjomba?
Nataka salamu mjomba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wana Simba wanasubiria, na unawaambia neno gani kuelekea sasa huu mchezo?
Ndio. Tuombe dua, tuombe dua, tuombe dua, tuombe dua.
Tutafuzu kwa dua, si maandalizi au dua muhimu?
Inshallah, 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 inshallah. Dua muhimu.
Naam. Try Again anasema tuombe dua, dua muhimu. Na ukitazama Elie Mpanzu yule naye pia naye anaingia katika basi na wachezaji wengine pamoja na watendaji wengine. Naam, huu ndio msafara wa Simba Sports Club. Mimi naitwa Somba, hapa ni katika jiji la Durban katika hoteli ya Protea ambapo Simba waliweka kambi kuelekea katika mchezo huu, na nitaendelea kukupa update na matukio mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea. Nyuma ya kamera anaitwa Mani Ndimbo. Hii ni PMTV ambapo nguvu inatoka PMBet.